Ecclesiastes chapter number 3,
Kitabu ni cha Mhubiri 3
verse number 1.
mstari ni wa kwanza.
Amen.
Amen.
When we talk about Ecclesiastes chapter number 3, verse number 1,
Tunapozungumzia kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza,
it talks about time and season, or season and time.
inazungumzia wakati na majira au majira na wakati.
Time and season.
Wakati na majira.
In the Bible, if you read it, you will be able to discover kwamba every season has its own events.
Katika Biblia unaposoma utagundua kwamba kila majira yana matukio yake.
Every time has its own events.
Kila wakati pia ina matukio yake.
And since the beginning of the Bible,
Na kuanzia mwanzo wa Biblia
you will be able to discover that from the beginning we talked about, the Bible talks about Eden, the creation.
utagundua kwamba Biblia inazungumzia kuhusu Edeni, uumbaji.
So there was a season of creation.
Kwa hivyo kulikuwa na wakati wa uumbaji.
When we come in the book of Exodus, we find out that God now speaks about Moses or deliverance of the children of Israel.
Tunapokuja katika kitabu cha Kutoka tunapata Biblia inazungumzia Musa au ukombozi wa wana wa Israeli.
I mean, there was a season of Moses.
Kulikuwa pia na majira ya Musa.
After Moses, there was a season of Joshua.
Baada ya Musa kulikuwa na majira ya Yoshua.
After Joshua, there was a season of this man called Judah.
Baada ya Yoshua kuna yule aliyeitwa Yuda.
Judah spread the mantle to a woman called Deborah.
Yuda akapeana kipokezi kwa mwanamke aliyeitwa Dibora.
Deborah was a judge.
Dibora naye alikuwa ni mwamuzi.
When we talk about Deborah, we are talking about a season of judges.
Tunapomzungumzia Dibora tunazungumzia majira ya uamuzi.
Through to a man of God called Samuel.
Kutoka pale tunampata yule anaitwa Samueli.
When we talk about it a little bit or part of Samuel, it is all about judges.
Tunapozungumzia historia ya Samueli kidogo ni sehemu ya uamuzi.
After that, we usher in the season of kings.
Baada ya pale tunaingiza majira ya wafalme.
Amen.
Amen.
So everything, every time has its own events.
Kwa hivyo kila wakati kina matukio yake.
After kings, we go to prophets.
Baada ya wafalme unaenda kwa manabii.
Amen. And the prophet walked after and until the coming of the Messiah.
Amen. Na manabii walitembea mpaka kuja kwa Mesihi.
After Jesus, Jesus had his own season and time.
Na pia baada ya Yesu, Yesu naye alikuwa na majira yake na wakati wake.
Now after Jesus, it came to pass that there was a season of apostle or apostolic season.
Baada ya Yesu pia kukatokea majira ya mitume.
Amen.
Amen.
Apostolic season.
Majira ya mitume.
Now, after apostolic season, we end up with the season of revelation, the revelation of John the Revelator.
Baada ya mitume tunapata sasa majira ya ufunuo, Yohana wa Ufunuo.
And that is little bit history of the Bible.
Hiyo ni historia kidogo tu kuhusu Biblia.
But today we want to talk shortly about season and time.
Lakini leo hii tunataka kuzungumza kwa ufupi kuhusu majira na wakati.
Season and time.
Majira na wakati.
For everything there is a season and a time for every matter under heaven.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake kwa kusudi chini ya mbingu.
Father, we give you all the glory, the praise, and honor
Baba, tunakupa utukufu wote, sifa na heshima
because of the word that you have given us according as it is written.
kwa sababu ya neno ambalo umetupeana kulingana na Vile limeandikwa
about the season and time.
kuhusu majira na wakati.
Holy Spirit, help us to speak it out.
Roho Mtakatifu katusaidie kuinena nje kwa utukufu wa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu
We silence every evil spirit.
tunanyamazisha kila roho mbaya,
We stop every power of the enemy.
tunazuia nguvu zote za adui
And we open doors for the Holy Spirit to take over.
na tunafungua milango kwa Roho Mtakatifu kuchukua ushukani
As we invite the presence of God in the house.
tunapoalika uwepo wa Mungu katika nyumba.
Thank you, Holy Spirit of God,
Asante sana Roho Mtakatifu wa Mungu kwa sababu tayari upo.
for you have already come. Thank you, Jesus Christ of Nazareth.
Asante Yesu wa Nazareti, tayari umeshuka,
You have already descended. And also the smoke of the glory of God,
na pia moshi wa utukufu wa Mungu,
a symbolic of God himself in the house.
ishara ya Mungu mwenyewe katika nyumba.
We thank you and we worship you.
Tunakushukuru na tunakuabudu.
In Jesus' holy name we pray.
Jina la Yesu takatifu tunaomba.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
This is a man called the preacher.
Huyu ni mtu anayeitwa mhubiri.
The preacher is speaking about times and seasons.
Mhubiri ananena kuhusu majira na wakati.
As you are seated there, you have your own season, and I have my own season.
Wakati umeketi pale una majira yako, nami nina majira yangu.
I say you are seated there with your season and time.
Ninasema umeketi pale na majira yako na wakati wako.
Anything that you are planning, you must be in the season.
Chochote ambacho unakipanga lazima uwe katika majira.
Everything you plan to do, you must understand season and time.
Kwa chochote unachokifanya lazima uelewe wakati na majira.
Unless you understand your season and times, you might be late, or you might go after God. You might go before God.
Usipoelewa majira na wakati wako, unaweza chelewa na Mungu.
If you go in front of God or leaving God behind, you might not achieve your goal.
Ukitangulia mbele ya Mungu au umwache Mungu nyuma, hautafanikiwa katika mafanikio yako.
And if you work, put your plans late, you might not achieve it.
Na pia ukiweka mipangilio yako kuchelewa, huenda usifanikiwe.
So how I pray that you better be like the sons of Issachar.
Ninatamani kwamba mkawe kama wana wa Isakari.
The Bible speaks about the sons of Issachar because they were people or sons who understood the vision, the times and the season.
Biblia inazungumzia wana wa Isakari kwa sababu ni wana walioelewa majira na wakati.
Issachar is one of the sons of Jacob.
Isakari ni mojawapo wa mwana wa Yakobo.
And Jacob had 12 sons.
Na Yakobo alikuwa na wana kumi na wawili.
But according to the Bible, the Bible locates Issachar because Issachar was a son who walked with the time and season.
Kulingana na Biblia inamwelezea Isakari kama mtu aliyetembea katika majira na wakati.
So I desire that the Grace Harvesters Mountain, may you be like the sons of Jacob called Issachar, walk with the times and the season in your space.
Tamanio langu wana wavunao kwa neema hapa Kemodo, mnastahili kutembea kama Isakari ambaye anatembea katika wakati na majira.
So here the Bible speaks about season and time.
Maana mahali hapa Biblia inazungumzia majira na wakati.
He begins verse 1 saying, "For everything there is a season and time for every matter under heaven."
Anatangulia kwa kusema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Amen.
Amen.
Everything there is a season. Everything there is a season.
Kwa kila jambo kuna majira yake.
And everything there is a time for every matter under heaven.
Na kwa kila kitu kuna kila matukio chini ya mbingu.
So whatever it is happening under heaven, it has to happen according to the season.
Chochote ambacho kinatendeka chini ya mbingu lazima kitembee chini, kitendeke chini ya majira.
We are talking about laying the foundation.
Tunazungumzia kuhusu kuweka msingi.
Maybe this is the season because we have spoken for many times, many years speaking about building the church.
Maana muda mrefu tumezungumzia kuhusu ujenzi wa kanisa.
We have spoken about laying the foundation of the church.
Tumezungumzia kuhusu Kanisa.
We have spoken about the church for many days.
Tumezungumzia kuhusu kanisa kwa muda mrefu,
But I may assure you that it was not a right season for the building.
lakini nataka nikuambia kwamba haikuwa ni wakati majira kamili ya ujenzi.
But according to me, or according to my understanding, this is the season and this is the time under the heaven or under the sun of building the house of God.
Lakini kulingana na ufahamu wangu, haya ndiyo majira na wakati chini ya mbingu wa kulijenga kanisa la Mungu.
David wanted to build the temple for his father, Almighty God.
Daudi alikuwa anataka kumjengea nyumba Mungu wake Mwenyezi,
During his reign or during his kingship.
kujenga utawala wake au ufalme wake.
But God rejected him because it wasn't his season and time.
Alimkataa kwa sababu haikuwa wakati wake na majira yake.
It wasn't a season of David to build the father a house.
Haikukuwa ni majira ya Daudi kumjengea baba yake nyumba.
That is why God told him, you will not build me a house because of this and that, because it is not your season, but your son who will come from your belly.
Ndio sababu alimkataza kwamba hautanijengea nyumba kwa majira haya, lakini mwana atakaotoka tumboni mwako.
So be ready, my sons and daughter, about the season and time.
Kwa hivyo iweni tayari binti zangu na kaka zangu kwa ajili ya majira na wakati.
So as you live on this planet called Earth, may you be a person who will be able to understand your season and your time.
Kwa hivyo uwe mtu wa kuishi katika sayari hii ya dunia atakaelewa majira na wakati.
Unless you be a certain kind of a person, you might miss your mark.
Usipokuwa aina ya mtu kama yule, unaweza poteza njia yako.
You might miss your mark.
Unaweza poteza njia yako.
For everything there is a season.
Kwa sababu kila jambo pale ni majira.
For everything there is a season.
Kwa kila jambo kuna majira yake.
In your life, everything that you're gonna do.
Katika maisha yako chochote utakachokifanya.
In your life, whatever you are proposing to do.
Katika maisha yako chochote unakusudia kukifanya.
Every time you are planning to do.
Wakati wowote unapanga kufanya,
Everything that you are planning to do.
chochote ambacho unapanga kufanya,
May you understand, is it a season?
elewa ya kwamba je, ni majira?
It is a right time
Je, ni wakati mwafaka kufanya kila kitu ambacho unataka kukifanya, kuweka msingi ambao unataka kuweka,
to do what you want to do, to lay the foundation you want to lay, to do whatever you want to do.
kufanya chochote ambacho unataka kukifanya.
And that is why the Bible, the preacher says, and a time for every matter under heaven.
Na ndio sababu mhubiri anasema hivi, na kwa kila kitu kwa wakati wake chini ya mbingu.
Amen.
Amen.
A time to be born and a time to die.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
A time to plant and a time to pluck up what is planted.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
A time to kill and a time to heal.
Wakati wa kuua na wakati wa kupoza.
A time to break down and a time to build up.
Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
A time to weep and a time to laugh.
Wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
A time to mourn and a time to dance.
Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza.
A time to cut away stones and a time to gather stones together.
Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe.
A time to embrace and a time to refrain from embracing.
Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia.
A time to seek and a time to lose.
Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza.
A time to keep and a time to cast away.
Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa.
A time to tire and a time to sow.
Wakati wa kurarua na wakati wa kushona.
A time to keep silent and a time to speak.
Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena.
A time to love and a time to hate.
Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia.
Finally, a time for war and a time of peace.
Na mwishowe wakati wa vita na wakati wa amani.
Everything has its own season and time under the heaven.
Kila jambo kina wakati wake na majira yake chini ya mbingu.
Those are the aspects that this man called the preacher speaking to us this very day.
Hayo ndiyo mambo Mahali hapa.
Now from number 9.
Kuanzia mstari wa 9.
What gains has the worker from his toil?
Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo?
What gains has the worker from his toil?
Mtendaji ana faida gani katika yote anayojishughulisha nayo?
It is a question.
Hilo ni swali.
All what you are doing on the earth,
Kila kitu ambacho unafanya chini ya dunia,
what is the benefit of your work?
je, faida ya hiyo kazi ni ipi?
What is the benefit of your life?
Faida ya maisha yako ni gani?
What is the benefit of your ministry?
Faida ya huduma wako ni gani?
After you have toiled here and there every day and day,
Baada ya kutembea huku na huku kila siku,
after you have plowed or dug or doing whatever you have planted,
baada ya kulima na kupanda kila kitu ambacho unaweza panda,
what is your profit or what are you gaining after you have toiled all the year?
je, umevuna nini ama umepokea nini baada ya mwaka?
My question I ask the church.
Swali langu naloliuliza kanisa,
From January you begin toiling here and there.
kuanzia Januari ulianza kulima pale na huku,
What did you gain under the earth?
je, umepokea nini chini ya dunia?
February you begin toiling here and there.
Mwezi wa pili ukaanza kung'ang'ana pale na pale,
What did you gain from the month of February?
ulipata nini katika mwezi wa Februari?
So as it was in the month of March, April, and every month until December.
Hivyo ilivyo katika mwezi wa tatu, wa nne mpaka Disemba.
He is asking a question.
Anauliza swali hili,
After you have toiled doing everything, every work, every duty, everything that you have toiling to do, what is your gain?
baada ya kufanya kazi hiyo ambayo unaweza kuifanya, umepokea nini?
Have you asked yourself a question?
Je, umejiuliza swali
From January to October,
kuanzia Januari mpaka mwezi wa 10,
as you have toiling from this place to that place to that end and to where you are, what have you gained now?
vile umefanya kazi pale kule na mahali ulipo, umepokea faida gani?
What have you achieved?
Je, umepokea nini?
He is asking the benefits of your toiling.
Anauliza faida ya kushughulika kwako.
The benefit of your toiling.
Faida ya kushughulika kwako.
Let there be no toiling for nothing.
Wacha kusiwe na kushughulika kwa bure tu.
Toiling expecting to receive something.
Tushughulika ukitarajia kupata kitu.
Toiling to be expecting to receive a miracle.
Shughulika ukitarajia kupata muujiza.
Toiling and after you have toiled, reap what you have been toiling for.
Shughulika na baada ya kushughulika vuna kile ambacho umekuwa ukijishughulikia.
I say toil and after toiling,
Shughulika na baada ya kushughulika
work and after working,
fanya kazi na baada ya kazi
run and after running,
kimbia na baada ya kukimbia
sleep and after sleeping.
lala baada ya kulala.
Hallelujah. Sit and after sitting, the better way you are seated.
Haleluya, keti na kisha uketi jinsi umeketi.
After that, be sure that you gain from your toiling.
Baada ya pale kuwa na uhakikisho kwamba unapokea kitu baada ya kushughulika.
That is what the preacher is saying.
Hivyo ndivyo mhubiri anavyosema.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah. That is verse number 9.
Haleluya.
Number 10. I have seen a business that God has given to the children of man to be busy with.
Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I have seen the business that God has given to the children of man to be busy with.
Nimeona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake.
People are busy doing nothing profitable.
Watu wanang'ang'ana kufanya kile kisicho na faida.
People are busy toiling here and there for nothing without any gain.
Watu wanamaanisha kwa kushughulika pale na pale bila kupata faida.
And he said he has seen the business, the toiling, two people toiling, but they gain nothing.
Na Mungu anasema ameona vile watu wanataabika na hawapati chochote.
He has made everything beautiful in its time.
Amekifanya kizuri, kila kitu kizuri kwa wakati wake.
Also, he has put Yet so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end.
Ila kwa jinsi wanadamu asivyoweza kuifumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hadi mwisho.
That verse number 11, he said, he has made everything beautiful in its time.
Anasema amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake.
Everything that you do, it is beautiful.
Chochote unachokifanya ni kizuri.
Everything that you toil for, it is beautiful.
Chochote unachokishughulikia ni kizuri.
Everything you touch with your hands, it is beautiful.
Kila kitu ambacho unakigusa na mkono wako ni kizuri.
I say whatever you have done by your hand,
Ninasema chochote umekifanya kwa mikono yako,
the word that you have spoken by your mouth,
neno ambalo umelinena kupitia kwa kinywa chako,
the steps that you have taken by your feet,
hatua ambayo umepiga kupitia kwa miguu yako,
the duty that you have done by yourselves.
kila kitu makazi ambayo umeifanya wewe mwenyewe.
He said, the preacher said that he saw it was beautiful.
Mhubiri anasema ya kwamba ameiona ni kizuri, ni kizuri sana.
It was beautiful. But my question, he said, did you saw the benefit?
Lakini swali langu anasema, je, umeona faida yake?
Did you gain the profit?
Je, umeiona faida yake?
He says that he saw everything was beautiful. It was made beautiful.
Anasema aliona kila kitu kiliumbwa kizuri.
Whatever you have done, you have been doing is beautiful.
Chochote umefanya, umekuwa ukifanya ni kizuri.
The journey that you have traveling was beautiful.
Safari ambayo umeitembea basi ni nzuri.
The ministry that you have been doing, it was beautiful.
Kazi, biashara ambayo umeifanya ni kizuri.
The food that you have been cooking and eating, it was beautiful.
Chakula ambacho umekuwa ukipika ni kizuri.
Whatever you have been doing, he saw it was beautiful.
Kila kitu ambacho umekuwa ukifanya anasema ni kizuri.
But my question, did it brought a benefit?
Lakini swali ni kwamba, je, kilileta faida?
Was there any benefit?
Kulikuwa na faida?
My question, is there any benefit?
Swali ni kwamba kulikuwa na faida?
If you look unto your toiling, can you embrace a benefit?
Ukiangalia katika kushughulika kwako, je, unaweza kumbatia faida?
That's what he says.
Hivyo ndivyo anavyosema.
Even though he saw everything that was made, it was so beautiful.
Hata kama aliona kila kitu kilichoundwa kikiwa kizuri, ilikuwa ni kizuri mno.
So beautiful. That is what he says.
Hivyo ndivyo anavyosema.
Also, he has put eternity into man's heart.
Pia ameweka umilele katika moyo wa mwanadamu,
Yet so that he cannot find out what God has done from the beginning up to the end.
ila mwanadamu asiweze kujivunia kazi ya Mungu anayoifanya kuanzia mwanzo hata mwisho.
You know, this man called Koheleth,
Huyu mtu anayeitwa Koheleth, haleluya, anasema
hallelujah, he says, God, he said that he saw everything that was made so beautiful.
ya kwamba aliona kila kitu kilichoumbwa kikiwa kizuri,
And yet God made the heart of man to be eternity.
na pia akafanya moyo wa mwanadamu kuwa wa milele.
But now the problem, as much as a man has been made to be in eternity,
Lakini tatizo, jinsi tu mwanadamu amefanywa kuwa wa milele,
but he cannot discover,
lakini hawezi kugundua, hata hawezi kuona
he cannot see the beginning and up to the end. He cannot see anything.
kwamba Mungu kumpa umilele ina faida gani.
He cannot see anything.
Hawezi kuona chochote.
Yet you have been given a heart of eternity.
Na ambapo umepewa moyo wa umilele, kuishi milele,
But now you can see nothing from the beginning up to the end.
lakini hauwezi kuona chochote kuanzia mwanzo hadi mwisho.
You can discover nothing from the beginning up to the end.
Huwezi kujua chochote kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Meaning, as you toil on the earth, if you cannot be very much careful,
Inakumaanisha unaposhughulika duniani, kama huwezi kuwa mwangalifu,
you might toil all of your years on the earth, but you might not see anything from the beginning of your life up to the end of your life.
unaweza shughulika kwa miaka yako mingi sana duniani, lakini ukose kuona faida ya kushughulika kwako.
Yes, that's what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linavyosema.
Hallelujah.
Haleluya.
And he says, I perceived that there is nothing better for them than to be joyful and to do good as long as they live.
Anasema, mimi najua
Also that every good as long as they live. Okay, oh, samahani. Also that everyone should eat and drink and take pleasure in all his toils.
Na tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
Amen.
Amen.
It is the gift of God.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
It is a gift of God to the man
Hiyo ni karama ya Mungu kwa mwanadamu
to have pleasure in whatever that he do.
kufurahia kila kitu ambacho anakifanya.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It is a gift from God.
Hiyo ni zawadi au karama kutoka kwa Mungu.
He says it is a pleasure from God, and it is a gift from God
Anasema ni karama na ni zawadi kutoka kwa Mungu
for a man to have a pleasure to whatever he does.
kwamba mwanadamu akaweza kufurahia kila kitu ambacho anakifanya.
Eating is a pleasure, and it is a gift from God.
Hiyo ni furaha na pia ni karama kutoka kwa Mungu.
Drinking is a pleasure.
Kukunywa ni furaha, kukunywa ni karama, kukula ni karama.
Okay, drinking is a gift. Eating is a gift. Whatever you are doing is a gift.
Chochote unakifanya ni karama,
And it is not just your gift, but it's a gift from God.
na si kazi yako tu, lakini ni karama kutoka kwa Mungu.
And he says it is a pleasure.
Na anasema kwamba pia ni furaha,
But he does not just end up there.
lakini hamalizii kwa pale.
He says it is good for you to drink.
Anasema ni vizuri kwako kunywa, ni vizuri kwako kula, ni vizuri kwako kusherekea, ni vizuri kwako kucheka, ni vizuri kwako kufurahi.
It is good for you to eat. It is good for you to celebrate. It is good for you to laugh. It is good for you to rejoice. It is a gift from God.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
He says it is a gift from God.
Anasema hiyo ni karama kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That is what he said.
Hivyo ndivyo anavyosema.
Now, he says,
Anasema
after that he perceived that whatever God does endures forever.
ya kwamba najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele.
Number 15. That which is already has been, that which is to be.
Yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako.
Listen very carefully there.
Nataka usikilize pale vizuri.
I'm talking about season and time.
Ninazungumzia kuhusu wakati na majira.
He says,
Anasema
that which is
yale yaliyoko
already has been.
tayari yamekuwako,
That which is to be
na yale yatakayokuwako yamekwisha kuwako.
already has been. And God seeks what has been driven away.
Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita.
Amen.
Amen.
He says, whatever is,
Anasema chochote chochote kilichomo kilikuwepo,
was, and whatever has been.
na yale
Okay, he said, whatever is, was.
yaliyoko yalikuwa, yaliyoko yalikuweko,
That is what he says. He said, that which is already has been.
yale yaliyoko yamekuwako.
Amen.
Amen.
That which is to be already has been.
Na hayo yatakayokuwako tayari yamekwisha kuwa.
That is what he says.
Hivyo ndivyo anavyosema.
What you can see today,
Kile unaweza ona leo tayari ilikuweko.
it has been. What you think that you can do today,
Kile ambacho unafikiria unaweza kufanya tena leo
it has already been.
tayari kilikuweko.
Whatever you can eat now, it has been eaten.
Kile unachoweza kukula sasa tayari kilikuwa kimeliwa.
And whatever you can plan to eat, it was eaten.
Kile ambacho ungepanga kukikula tayari kilikuwa kimekuliwa.
And everything that you can see today, it was.
Na kila kitu unachoweza kuona leo ilikuwepo.
What this that we are speaking about,
Ndiyo hii ambayo tunaizungumzia ilikuwepo.
it was. Do not think that it is now a new thing.
Usifikirie kwamba sasa ni jambo jipya, ilikuwepo, lakini utofauti ni majira, majira na wakati ya kuifanya pia.
It was. But now the difference is season. Season and time of doing them. And Revelation.
Na pia labda utafsiri ya funuo tofauti tofauti.
Because the teaching that we are teaching
Maana mafundisho ambayo tunafundisha
this very day, it was preached by a preacher himself.
siku hii ilikuwa imehubiriwa na mhubiri yeye mwenyewe.
If you think that you are now preaching a new message today,
Ukifikiria kwamba tunahubiri ujumbe mpya leo,
already it has been preached.
tayari ilikuwa imehubiriwa.
Now we are just walking on the road that the preacher walked through.
Kwa hivyo tunatembea tu katika barabara ambayo mhubiri alitembelea.
That is what the Bible says.
Ndio sababu Biblia inasema
I'm talking about the season and time.
tunazungumzia kuhusu majira na wakati.
I say I'm talking about season and time.
Tunazungumzia majira na wakati.
Amen.
Amen.
Season and time.
Majira na wakati.
Season and time.
Majira na wakati.
I say I'm talking about season and time.
Ninasema tena, nazungumzia wakati na majira.
This is a book of Ecclesiastes.
Hiki ni kitabu cha Mhubiri.
The book of Ecclesiastes speaks all about times and seasons.
Kitabu cha Mhubiri kinazungumzia yote kuhusu majira na wakati.
Now I wanted just to open your minds and your thoughts that we are talking about the season and times.
Ninataka ufungue mawazo yako yote wakati huu ambapo tunazungumzia wakati na majira.
That is what I wanted you to know.
Haya ndiyo mambo ningetaka uyaelewe.
I brought that book of Ecclesiastes because of understanding season and time.
Nimeleta hicho kitabu cha Mhubiri ili kuelewa wakati na majira.
And I wanted you to discover that I myself am walking in my season.
Na nataka uelewe ya kwamba mimi mwenyewe ninatembea katika majira yangu.
I am walking in my season.
Ninatembea katika majira yangu.
I am walking in my time.
Ninatembea kwa wakati wangu.
I don't know you.
Sijui kuhusu wewe,
But for me, I am here to walk in my season
lakini kwangu mimi ni wakati wangu wa kutembea katika majira yangu na kutembea katika wakati wangu.
and to walk in my time. I'm praying that I may be like the sons of Issachar,
Ninaomba niwe kama wana wa Isakari, kwamba nikatembea katika majira yangu na wakati wangu.
that I may walk in my season and time. But before I begin preaching, let us look at the book of Zephaniah.
Kabla sijaanza kuhubiri, wacha tuone kitabu cha Zefania.
The book of Zephaniah chapter number 3.
Kitabu cha Zefania 3.
The book of Zephaniah chapter number 3.
Kitabu cha Zefania 3.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is called the book of Zephaniah. Where is Zephaniah? Where are you? Where are you hiding?
After Habakkuk.
After Habakkuk. Where are you, Zephaniah? Where is Habakkuk?
Habakkuk is after Mika.
Where are you? The last book. Zephaniah, yes, it is there. Amen.
Amen.
Chapter number 3.
Zefania 3.
Zephaniah has only 3 chapters.
Zefania ina vifungu vitatu tu.
Zephaniah, we read from verse number 17.
Tunasoma Zefania 3 kuanzia mstari wa 17.
The Lord your God is in your midst.
Bwana Mungu wako yu katikati yako.
The Lord your God is in your midst.
Bwana Mungu wako yu katikati yako.
A mighty one who will save.
Shujaa awezaye kuokoa.
He will rejoice over you with gladness.
Atakushangilia kwa furaha kuu.
He will quiet you by his love. He will exult over you with a loud singing.
Atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
This is Zephaniah, a man of God, speaking and speaking them speaking the word of God.
Huyu mtumishi wa Mungu Zefania akinena neno la Mungu
He says that the Lord your God is in your midst.
anasema kwamba Bwana Mungu wako yuko katikati yako,
The Lord Almighty is in your midst.
kwamba Bwana Mwenyezi yuko katikati yako.
Why is it that Jehovah is in your midst?
Kwa nini ni kwamba Bwana Mungu yuko katikati yako?
Why does Zephaniah say that he is in your midst?
Kwa nini Zefania anasema yuko katikati yako?
And Zephaniah say that he will save you.
Na Zefania anasema kwamba atakuokoa.
He will save you.
Anasema atakuokoa, atakukomboa,
He will deliver you. He will make you joy.
atakupa furaha,
He will When Jehovah Yahweh being in your midst, if you discover that Jehovah is in your midst, God cannot be in your midst in vain.
Yako. Wakati Jehova Yawe yuko katikati yako, ukigundua kwamba Yehova yuko katikati yako, Mungu hawezi kuwa katikati yako kwa bure.
He comes in your midst to do something.
Anakuja katikati yako kufanya kitu.
I say God, when he decides to come in your midst, he comes so that he may do something.
Ninasema Bwana Mungu anapoamua kukuja, anakuja ili akatende jambo,
He comes so that he may perfect something.
anakuja ili akakamilishe jambo, anakuja ili akatende miujiza, anakuja ili akabadilishe maisha yako, anakuja ili akabadilishe tabia zako,
He comes in order to perform a miracle. He comes in order to change your life. He comes in order to change your character. He comes in your life to change it, to change the situation.
anakuja ili akabadilishe hali yako, ama anakuja kubadilisha mwelekeo wako, anakuja kubadilisha hatua za miguu yako.
Or he comes to change your direction. Even he can come and change your steps of walking. That is why Zephaniah stand and said, God Almighty standing in your midst.
Ndio sababu Zefania anasimama na kusema, Bwana Mungu anasimama katikati yako.
When he said that he is in your midst,
Anasema kwa akisema yuko katikati yako, ako katikati yako kutembea na wewe, ako katikati yako kusimama na wewe, ako pale kusimama nawe, kuhakikisha kwamba anakupigania, kuhakikisha kwamba anakuokoa, kuhakikisha kwamba anakukomboa, anakulinda kutokana na adui zako.
he is in your midst to walk with you. He is in your midst to stand with you. He is there also to stand with you. To make sure that he fights for you. To make sure that he saves you. To make sure that he delivers you. He protects you from your enemies. That is the work of Jehovah God.
Hiyo ni kazi ya Yehova kukuja na kukaa katikati yako.
To come and be seen in your midst. So I desire, children of God, that may you open your eyes.
Ninatamani wana wa Mungu kwamba ukafungua macho yako.
I'm talking about spiritual eyes. The eyes that Apostle Paul should have said.
Ninazungumzia macho ya ndani, macho ambayo Mtume Paulo anasema kwamba akafungua macho yako ya ndani ili ukaweza kuona vitu ambavyo hujawahi kuona.
May he enlighten your spiritual eyes, that you may be able to see things which you have not been seeing. May you begin to see because Jehovah Yahweh is in your midst to make sure that he hold on your hands, hold on your hands, open your eyes, and is telling you, now perceive what I have prepared for you.
Anza kuona, maana Jehova Yawe yuko katikati yako kuhakikisha kwamba anakupashika mkono wako, anashika mkono wako, fungua macho yako, anakuambia sasa tembea, angalia mahali nimekuandalia, angalia ile meza nimekuandalia, angalia hazina yako,
Now perceive the bread I have prepared for you. Now perceive your treasure. I am fulfilling now my promises with you, and I am filling your treasure.
ninatimiza agano langu na wewe, ninatimiza hazina yako.
That's what he said.
Amen.
That's what the Zephaniah said.
Hivyo ndivyo Sefania anasema.
He said that your God is in your midst.
Anasema kwamba Mungu wako yuko katikati yako.
Hallelujah.
Haleluya.
He is in your midst.
Yuko katikati yako.
That is what the Zephaniah said.
Hivyo ndivyo Sefania anavyosema.
He is in your midst.
Yuko katikati yako.
He says, he will rejoice over with you and glad.
Anasema
Oh, he will rejoice over you with gladness.
atakushangilia kwa furaha kuu
And he will quiet you by his love.
na atakutuliza katika upendo wake.
He will exalt over you with loud singing.
Atakufurahia katika kuimba.
He says he will quiet you with his love.
Anasema atakutuliza na upendo wake.
Hallelujah.
Amen.
Maybe you have been living a picture of sadness,
Pengine umekuwa ukiishi katika hali ya utulivu, katika hasira na uchungu.
anger and bitterness. You have lost your hope.
Umepoteza tumaini lako, umepoteza imani yako.
You have lost your faith. Somebody has discouraged you.
Mtu amekusumbua, mtu amekanyaga kidole chako, mtu amekupiga kofi,
Somebody has stepped on your finger. Somebody has slapped you. Somebody has said awkward things over your life.
mtu amenena mambo maovu kinyume na maisha yako.
Now those words that were spoken over your life, they have brought you low.
Sasa maneno yaliyonenwa juu ya maisha yako yamekufanya kudulika, yamekuleta chini,
They have intimidated you. Even you don't desire to come in the midst of the people because of the shame.
hata utamani kukaa katikati ya watu kwa sababu ya aibu.
He said he is going to remove your that sorrow and cover you with gladness and joy.
Anasema anaenda kuondoa hiyo huzuni na anaenda kukupa furaha na shangwe, anaenda kukufunika na furaha na shangwe,
He is going to cover you with gladness and joy. And he is going to silence you, to quiet you with his love.
na anaenda kukutuliza, anaenda kukutuliza na upendo wake, anaenda kukutuliza na upendo wake, na anaenda kukufunika
He is going to quiet you with his love. And he is going to cover you with the singing, with gladness and singing.
na furaha na wimbo.
When we talk about gladness and singing, it is the Season that you are talking about the revival.
Tunapozungumzia kuhusu furaha na wimbo, Ni majira tunazungumzia kuhusu uvuvio.
I say it is a season of revival.
Ni majira ya uvuvio.
It is a time of revival.
Ni wakati wa kuvuviwa.
Singing come after sadness.
Kuimba kinakuja baada ya huzuni.
Singing come after discouragement.
Kuimba kunakuja baada ya adhabu.
Singing come, the singing after you have overcome sadness.
Wimbo unakuja baada ya wewe kushinda huzuni.
I say singing come after you have overcome sadness.
Ninasema wimbo huja baada ya kushinda huzuni.
Singing come after you have overcome stress.
Kuimba kunakuja baada ya kushinda huzuni.
Singing come after you have overcome all that has been coming out before you.
Wimbo huja baada ya kushinda yale yote ambayo amekutiliwa.
And the Bible says, God has seen all the afflictions.
Biblia inasema Mungu ameona mateso yote.
God has seen all difficulties.
Mungu ameona magumu yote.
God has seen your sadness.
Mungu ameona huzuni yako.
God has seen everything that the enemy has put upon you, that the devil has put upon you.
Mungu ameona kila kitu ambacho adui ameweka juu yako, ambayo shetani ameweka juu yako.
Now, God, you have been crying.
Umekuwa ukilia, umekuwa ukiomboleza, umekuwa ukiishi maisha ya huzuni, maisha ya huzuni.
You have been lamenting. You have been living a life of sorrow. Life of sorrow. People are living but in sorrow.
Watu wanaishi lakini kwa huzuni, wanatiwa moyo lakini katika huzuni, wako kazini lakini katika huzuni, wameketi kanisani lakini kwa huzuni.
They are in marriage but in sorrow. They are at work but in sorrow. They are sitting in the church but in sorrow. Whatever they do, they do in sorrow.
Chochote wanafanya ni kwa huzuni.
But Jehovah Yahweh, Zephaniah telling the church, speaking to them that are overcome by sorrow, that the living God is in your midst and is coming to silence to quiet you, to hold on your hand and tell you, my son, and tell you, my daughter, come out of your sorrow, come out of your stress, come out of your sadness.
Yehova Yawe, Zefania analiambia kanisa akinena kwa wale walioshikwa na huzuni, anasema Mungu yuko katikati yetu, anakuja kutuliza huzuni yako, kukushika mkono na kukuambia mwanangu, akuambia binti yangu, toka katika huzuni yako, toka katika huzuni yako, toka katika huzuni yako.
And he cover you with singing, he cover you with joy, he cover you with gladness.
Na anakufunika na wimbo, anakufunika na furaha, anafunika wewe na shangwe.
That's why Zephaniah said, Jehovah God is coming to laugh with you, to laugh with you, to celebrate with you, to dance with you.
Na Zefania anasema Jehova Mungu anakuja, anakuja kucheka na wewe, anakuja kusherehekea nawe, anakuja kukupa furaha, anakuja kukufunika na furaha na shangwe kutoka katika huzuni yako.
He is coming to cover you with dance and celebration out of your sorrow. I said, come out of your sorrow.
Amen. Toka katika huzuni yako.
Check your neighbor.
Amen.
Check your neighbor. I tell your neighbor.
Ambia jirani yako, gusa jirani yako.
It is a time of sorrow. The time of sorrow. It is a season of out of sorrow.
Ni wakati wa kutoka katika huzuni.
I say it is a time of coming out of your sorrow.
Ninasema ni wakati wa kutoka katika huzuni.
Come on, check your neighbor who bewitched you.
Uuliza jirani, nani alikuloga?
I have asked a question. You people who bewitched you.
Ni nani aliyewaloga?
When a person is preaching, you are doing like you are sleeping. Are you dozing? Are you dozing?
Unalala?
Are you sick?
Ai, mgonjwa.
Somebody is preaching and you are. Come out of that station.
Toka katika hali hiyo.
Amen. That you may be revived.
Amen. Ili ukavuviwe.
Amen. And it is a time of restoration and revival.
Amen. Na ni wakati wa uvuvio na urejesho.
When God speaks about
Mungu anapozungumzia kuhusu
rejoicing and dancing,
kufurahia na kushangilia,
it means revival and restoration and revival.
inamaanisha uvuvio na urejesho.
That is what he is saying.
Hivyo ndivyo anavyosema.
Amen.
Amen.
Let's continue a little bit.
Wacha tuendelee kidogo.
And it says, that is what the Bible says.
Anasema, Biblia inasema,
And it says, I will gather those of you who mourn for the festival so that you will no longer suffer reproach.
nitawakusanya wanaosikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa kwako, ambao mzigo uliokuwa juu yake ulikuwa fedheha kwao.
Amen.
Amen.
I will gather those, number 18. I will gather those of you who mourn for festival.
Nitawakusanya wanaosikitikia mkutano wa ibada.
Hallelujah.
Amen.
He is saying that that is God.
Anasema huyo ni Mungu.
He is going to gather them that are suffering.
Anaenda kukusanya wale wanaohangaika.
Who are suffering?
Wale wanaohangaika.
Is there somebody who is suffering among us?
Je, kuna mtu anateseka?
Is there somebody seated in suffering?
Kuna mtu ameketi katika Kuhangaika?
Is there somebody who is suffering in one way or the other?
Je, kuna mtu anahangaika katika njia moja au nyingine?
God is looking for such a kind of people.
Mungu anatafuta aina ya watu kama wale.
How I desire that you may have been suffering. That is my desire.
Ninatamani ya kwamba uwe unahangaika.
Hallelujah. It is my desire that you may be suffering.
Haleluya. Ni tamanio langu kwamba uwe unakuwa unahangaika.
You may be suffering.
Pengine unahangaika hizo miaka, hizo siku, hizo siku, pengine ulikuwa unahangaika, pengine umekuwa ukihangaika, pengine umekuwa ukipitia katika hili na hili, pengine umekuwa ukipitia katika mahangaiko, pengine umekuwa ukipitia katika magiza,
Those years, those days, I say those days, you might be suffering. You might have been suffering. You might have been passing through thick and thin. You might have been passing through problems. You might have been passing through darkness. You might have been passing through persecution.
pengine umepitia katika mateso.
Now Jehovah Yahweh is saying today and speaking to the children of God, speaking to his sons and daughters, that he is looking for the kind of people, people who have been suffering.
Sasa Jehova Yawe anasema leo hii, anazungumzia kwa watoto wa Mungu, ananena kwa binti na binti zake na wanawake, anaangalia wale watu wale ambao wamekuwa wakiteseka, wale ambao wamekuwa wakiteseka, watu ambao wana huzuni, watu ambao wanalia na kuomboleza, watu ambao wamejaa madeni, watu ambao wamejaa na madeni, watu ambao ni wagonjwa, watu ambao ni vipofu, watu ambao wamekufa, watu ambao wamechoka.
In fact, people who are suffering, people who are mourning, people who are crying, people who are full of debts, people who are full of debts, people who are sick, people who are blind, people who are dead, people who are well. Those are the kinds of people that God is looking for.
Hao ndio aina ya watu ambao Mungu anawatafuta.
Those are the people.
Hao ndio aina ya watu.
Zephaniah is walking, looking and saying, looking in the villages, looking in the areas, looking in the towns, and Zephaniah is asking, is there such a kind of people?
Sefania ananena, anaangalia na kusema, anaangalia katika biashara, anaangalia katika mazingira, anaangalia katika vijiji na anauliza, je, kuna aina mtu kama yule?
Is there such a kind of people who are suffering, who are sick, who are weary, who are in distress, who are in distress, who are in difficulties?
Kuna aina ya mtu kama yule ambaye anahangaika, ambaye ni mgonjwa, ambaye amechoka, ambaye ako katika stress, ambaye katika tatizo, ambaye ako katika magumu?
Those are the people Zephaniah is looking so that he may locate them and connect them to Jehovah God.
Hao ndio watu ambao Sefania anawatafuta ili akaweza kuwachukua anapowaunganisha kwa Jehova Yawe.
That is what the Bible says.
Biblia inasema Mungu anatafuta, Mungu anatafuta, Mungu anatafuta kwa wale watu ambao wanaomboleza kwa ajili ya ibada yao, ili akawafunike,
That God is looking. God is looking. God is looking to those people who are mourning for the festival, that he may gather them so that they may not, so that you will no longer suffer.
ili msije mkahangaika tena.
He is saying, he is looking for those people that he may gather them
Anasema anatafuta watu ili akawakusanya,
so that they may not continue suffering.
ili wasiendelee kuhangaika.
And he is saying, he may remove all the reproach.
Ninasema akaondoa kila hali, akaondoa kila hali.
I said he may remove all the reproach. You who have been covered by reproach, you who have been suffering reproach.
Wewe ambao umevikwa na aibu, wewe ambao umevikwa na aibu,
I say you who have been suffering reproach,
wewe ambao umehangaika katika aibu, aibu mambo ya magonjwa, hali ya madeni, hali ya kushindwa, hali ya ndoa yako, hali ya watoto wako, hali ya mume wako, hali ya mke wako, hali ya huduma.
reproach of sicknesses, reproach of debts, reproach of failure, reproach of your marriage, reproach of your children, reproach of your husband, reproach of your wife, reproach of your ministry. Ah, Jehovah is looking out for such a kind of people so that he may gather, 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 he may gather and hold their hands and bring them out, out of reproach, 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 out of difficulty, out of difficulty.
Oh, Yehova anatafuta aina ya mtu kama yule ili akamkusanye, akaweze kukusanya, akaweze kukusanya, ili akakusanye, ili akakusanye, akakusanye na amshike mkono na awalete watoe katika aibu, katika hali, katika hali, katika hali, katika hali, katika gumu, katika ugumu.
Those are the kind of people that Yahweh is looking for.
Hao ndio aina ya watu ambao Yawe anawatafuta na anawatoa katika hiyo hali.
Are you in reproach? Are you in reproach?
Je, uko katika hiyo hali?
It is a question.
Hili ni swali.
Are you in reproach?
Uko katika ugumu?
Which kind of reproach that is eating you, that is covering you, that Jehovah cannot take away?
Aina gani ugumu ambayo inakukula? Hali gani inakukula ya kwamba hawezi kuiondoa?
He is there to take away the kinds of reproach.
Ako pale kuiondoa kila aina ya hali.
Is it a reproach? Is it business reproach?
Je, ni hali ya kibiashara?
Maybe your business is running low, crying.
Katika biashara yako au inaenda chini, unalia, imeinama.
It has bent. Now you are looking.
Sasa unaangalia watu
People are walking.
Toka kwa watoto wa Mungu, toka katika biashara, toka katika biashara zetu, toka katika ndoa zetu, toka katika huduma zetu, toka katika familia zetu, toka kwa watoto zetu, toka kwa kila kitu, toka, toka, toka.
Out of our business. Out of our business. Out of our marriage. Out of our ministry. Out of our family. Out of our jobs. Out of our business. Out. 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 I say out.
Nasema nje, nje kwa jina la Yesu.
I say out. Jehovah God is removing every reproach.
Yehova Mungu anaondoa kila aibu, anaondoa kila aibu.
Is removing every reproach. I say it's removing every reproach.
Ninasema anaondoa kila aibu.
Which kind of reproach are you passing through?
Ni aibu gani ambayo unaipitia?
Sometimes, if you look at your lifestyle,
Wakati mwingine ukiangalia maisha yako, haleluya, utajidunisha, unajidunisha.
hallelujah, you intimidate yourself. You intimidate yourself. Hallelujah.
Haleluya.
You look like you are not deserved to be in the midst of other people.
Unaonekana kama hustahili kukaa katikati ya watu wengine.
Even you fear to sit with the other people
Unaogopa hata kuketi na watu wengine kwa sababu ya aibu.
because of the reproach. Hallelujah.
Asifiwe.
God is coming to remove it.
Mungu anakuja kuiondoa.
He is looking people with the reproach.
Anatafuta watu ambao wana aibu.
Looking people with a need of reproach.
Anatafuta watu wanao na wenye hitaji la kuondolewa aibu.
Those are the kind of people that God is looking for.
Hao ni watu ambao Mungu anawatafuta, na anasema anawakusanya
And he says he is gathering them and they will never suffer again.
na hawatahangaika tena.
He said they will never suffer again.
Anasema hawatahangaika tena.
I say you will never suffer again.
Ninasema hautahangaika tena.
I say you will never suffer again.
Nasema hautahangaika tena.
It is a prophetic, it is a prophetic word.
Ninakunyosha, ni neno la kiunabii.
A prophetic word.
Neno la kiunabii.
Raise up your hand and say, sitateseka tena tena.
Inua mikono yako juu.
Say, Lord Jesus, by your power, by your spirit, I will never ever suffer again.
Lord Jesus, by your power, by your spirit, I will never ever suffer again.
From today, henceforth, in Jesus' holy name.
From today and on, in Jesus' holy name.
Go and prosper.
Nenda na ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Never suffer again.
Usihangaike tena.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
I said that is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema.
Behold, at that time, I will deal with all your oppressors.
Atazama, wakati huo
He said that was number 18.
nitashughulikia. Tazama, wakati huo nitawapatiliza wote wanaokutesa,
And I will save the lame
nami nitaponya wanaochechemea,
and gather the outcast.
nami nitakusanya yeye aliyefukuzwa.
In fact, the first he says, behold, at that time,
Anasema kwanza, tazama, kwa wakati huo nitawashughulikia wanaokutesa.
I will deal with your oppressor. That is your God, your Father.
Mungu ni baba yako, huyo ni Yehova yao.
That is your Jehovah, your Creator. He says he is now coming.
Anasema sasa anakuja.
Even he said, he's looking for them that are suffering.
Anasema anatafuta wale wanaoteseka, anatafuta wale ambao katika hali ngumu.
He is looking for them that are in distress. Now he comes and says, he is before he do that, he is looking for your oppressor.
Sasa anakuja na kusema, kabla ya hapo anatafuta wanaokutesa.
Your oppressor are your enemies.
Watesi wako ni maadui zako,
Your oppressor are your opponents.
wanaokutesa ni wapinzani wako, na adui haji kucheza na wewe.
And your enemy does not come to play with you. Your enemy comes to eat you.
Adui anakuja kukukula, adui anakuja kukumaliza, adui anakuja kukuharibu.
Your enemy comes to destroy you. Your enemy comes to devour you. Now Jehovah God is speaking to you.
Sasa Jehova Yawe ananena nawe.
Hey, come on, Church of Christ.
Kanisa la Kristo, fungua masikio yako ili ukaweze kusikia kile Roho wa Bwana ananenea kanisa.
Open your ears so that you may be able to hear what the Spirit of God speaks out to the church. That God Yahweh, He is Elohim.
Yawe Mungu, yeye ni Elohimu, yeye ni Elohimu, yeye ni Elishadai, yeye ni Adonai, yeye ni Tsidkenu, yeye ni Elishama, yeye ni Ebeneza, yeye ni Emanueli.
He is Elohim. He is El Shaddai. He is Adonai. He is Tsidkenu, Elishama, Ebenezer, Emmanuel, who is with us even right now.
Anakuona nasi hata sasa.
And he said, he is coming to destroy.
Anasema kwamba anakuja kuharibu.
In fact, he said, he is coming to deal, to deal, to deal, meaning to deal, to deal with your enemies, to deal with your oppressor, to deal with your oppressor.
Hata hivyo anasema anakuja kushughulikia au kushughulikia, kubatilishia, kushughulikia na adui, kushughulikia mtesi wako. Anakuja kushughulikia mtesi wako.
No matter how huge they are, no matter how big they are, no matter how tall they are, no matter how short they are, no matter how
Haijalishi wako namna gani, haijalishi ni wakubwa kiasi gani, haijalishi ni warefu kiasi gani, haijalishi ni wafupi kiwango gani, Kukuja na kukuambia kwamba Jehova anatazama wale ambao wamefinyiliwa, ambao wamefinyiliwa, ambao wamefinyiliwa, ambao wamefinyiliwa.
And tell you that Jehovah is looking for them that are pressed, that are oppressed, that are oppressed, that are oppressed with oppressor, with the oppressor, with the oppressor, so that he may come and get the oppressor and throw them away and tell his son, now my son, no crying, my son, no suffering, my son, no mourning, my son, no complaining, because your oppressor are dead and are no more.
Ana watesi na watesi na watesi, ili akuje akabadilishe na awarushe kando na kuangalia. Sasa mwanangu, akuzilie mwanangu, hakuna kuhangaika mwanangu, hakuna kuomboleza mwanangu, hakuna kulalamika, kwa sababu adui wako wamekufa, wana wako tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatangaza adui wako, adui wako, adui wako,
In Jesus' name, they are no more. I say your oppressor, your oppressor, your oppressor, the Egyptian, the Egyptian, the Egyptian, you are seeing your oppressor, you are seeing the enemies, you are seeing.
Misri, Mumisri unamuona, adui unayemuona, adui unayemuona, Biblia inasema anasema simama imara, simama imara ili kaone ukombozi, ukombozi ya Bwana, kile anaenda kukifanya, kile anaenda kukifanya kwa adui zako, kwa adui zako, anaenda kuwapiga teke, na unaenda kupiga teke na unaenda kutembea huru.
The Bible says, stand still, stand still, stand still, so that you may see the deliverance, the salvation of Jehovah. What he is going to do, what he is going to do to your oppressor, to your enemy. He is going to kick them away, and you are going to walk free. Your business must walk free. Your business must walk free.
Biashara yako itakuwa huru, kazi yako itakuwa huru.
Your job must walk free. I say your marriage must walk free.
Ninasema ndoa yako lazima iwe huru.
Everything you own must walk free.
Kila kitu ambacho unacho lazima kiwe huru, kwa sababu Bwana amenena na neno la Mungu ni ndio na tena ni amina.
Because the Lord has spoken. And the word of God is yes. And Amina. Somebody give a hand to God.
Mtu mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a time and season.
Ni wakati na majira.
I say it is my season.
Ninasema ni wakati wangu, ni majira yangu kutembea huru, ni majira yangu kukumbatia baraka zangu, na majira yangu kukumbatia au ushindi wangu, ni majira yangu kukumbatia hatima yangu, hatima yangu, baraka zangu.
It is my season to walk free. It is my season to embrace my blessings. It is my season to embrace my victory. It is my season to embrace my future, my colorful future, my blessings. I say it is my time.
Ninasema ni wakati wangu, ni wakati wangu, wakati wangu, ni majira yangu kusherehekea, ni wakati wangu kusherehekea, kwa sababu Bwana amekuja, amekuja, nasema amekuja, amekuja, na ako katikati yangu, ako kati yangu, ako katikati yako, ako katikati yako, ako katikati yako, kuhakikisha uadui wako, adui wako hawapo, adui zako hawapo, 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 mapepo hawapo, mapepo hawapo, madevil worship hawapo, Illuminati hawapo, hawachawi hawapo, waganga hawapo, adui wako hayupo, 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 kwa sababu Jehova anaishi, anaishi kukomboa, kukomboa, kulinda, kuponya na kuinua.
It is my time. It is my season to celebrate, to celebrate. Because Yahweh, Yahweh has come. He has come. I say he has come. I say he has come. He has come. And he's in my midst. He's in my midst. He is in your midst. He is in your midst. He is in your midst. To make sure your oppressor, your oppressor are no more. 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 Demons. Demons are no more. Demons are no more. Devil worshiper are no more. Illuminati are no more. Witchcraft are no more. Sorcerer are no more. Your enemies are no more. Because Yahweh is alive. My Jehovah is alive to deliver, to protect, to heal, and to bless. It is my season.
Ni wakati wangu, ni wakati wangu, ninasema ni wakati wangu.
It is my season. I say it is my season. Turn to your neighbor.
Ageukie jirani yako, geukia jirani yako, mwambie jirani, ni majira yangu, hii ni majira yangu, hii ni majira yangu, hii ni majira yangu.
Tell your neighbor, neighbor, it is my season. It is my season. It is my season. It is my season. Everything on the earth, it has its time and season.
Kila kitu duniani lazima kiwe na wakati na majira.
This preaching, this preaching, it is time and season.
Hii kuhubiri, hii kuhubiri ni wakati na majira, na ni wakati wako kupokea hii.
And it is time for you to receive this. It is a season for you to receive this message so that it may deliver you.
Ni majira yako, ni majira yako ili kakukomboe.
It is called a rhema.
Inaitwa neno la wakati.
This is not logo. It is not logo.
Si la kuandikwa, si la kuandikwa, ni neno.
If you believe it, if you believe it, I tell you and I assure you, because it is a rhema, a
Ukiamini, ukiamini, nasema ukiamini, nakuhakikishia, kwa sababu ni neno la
Coming with a rhema, not a law.
Inakuja kwa kineno la wakati, sio la kuandikwa.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We want to pray.
Tunataka kuomba.
I say we want to pray.
Ninasema tunataka kuomba.
I say we want to pray.
Nasema tena tunataka kuomba.
I say we want to pray.
Tunataka kuomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
We want to pray.
Tunataka kuomba.
Amen.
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 And he says, and I will save the lame
Anasema nami nitawaponya viwete,
and gather the outcast,
nami nitakusanya yeye aliyefukuzwa,
and I will change their shame into praise.
nami nitawafanya kuwa sifa na jina.
He said he is going to save the lame.
Anasema anaenda kuponya viwete, anaenda kuponya viwete.
He is going to save the lame. Maybe you are seated there and you are a lame.
Pengine umeketi pale na wewe ni kiwete, pengine umeketi pale na wewe ni kiwete.
You might be seated there and you are a lame. You are a lame in one way or the other.
Wewe ni kiwete kwa njia moja au nyingine, kiwete kwa njia moja au nyingine.
I say you are a lame in one way or the other. I say you are a lame in one way or the other.
Nasema wewe ni kiwete kwa njia nyingine au moja.
You are there and you are outcast.
Uko pale na umetengwa, uko pale na umetengwa.
You are there and you are outcast. God is saying, He's coming to save the lame.
Mungu anasema anakuja kuponya viwete.
Maybe you are seated there.
Pengine umeketi mahali pale,
You seem like you are not a lame person.
unaonekana kana kwamba si kiwete, lakini katika njia moja au nyingine wewe unatembea ukichechemea, unatembea ukichechemea.
But in one way or the other, you are walking and limping. You are limping. Meaning you are a lame person.
Pengine wewe ni mtu kiwete, wewe ni mtu kiwete katika njia moja au nyingine.
You are a lame in the physical way. You are sick in one way or the other.
Wewe ni mgonjwa kwa njia nyingine.
Maybe there is sickness that is disturbing you.
Pengine kuna ugonjwa ambao inakusumbua, kuna kitu kinakusumbua katika maisha.
There is something that is disturbing you in your life. Hallelujah. If there is something that is fighting your life in one way or the other, you are a lame person.
Haleluya. Kama kuna kitu ambayo inapinga maisha yako kwa njia moja au nyingine, wewe ni kiwete.
If you don't have peace, you are a lame person.
Kama hauna amani, inamaanisha wewe ni mtu kiwete.
If you are living in distress, you are what, but you are a lame person.
Kama unaishi katika mateso, wewe unatembea lakini ni kiwete.
If there is no love in your heart, you are there, but you are a lame.
Kama hakuna upendo katika maisha yako, wewe ni kiwete.
If you are there and there's no peace in your marriage, I say you are there, but you are a lame.
Kama uko pale na una amani katika ndoa yako, ninasema wewe unatembea kiwete.
So if you are there and you lack something, you are a lame and you are outcast.
Uko pale umekosa kitu, wewe ni kiwete na wewe umefukuzwa.
I say you are outcast.
Wewe ni mtu aliyefukuzwa, wewe ni mtu aliyetengwa, na Mungu anakukujia wewe, anakukujia wewe, na anasema anakuja kukomboa, anakuja kukomboa, anakuja kukomboa mtu kiwete, anakuja kukomboa watu viwete, anakuja wale ambao wanachechemea, anakuja kwa ajili ya wanaochechemea, anakuja katika maisha, katika biashara, viwete kwa kila kitu.
You are there, but you are outcast. And God is coming for you. He is coming for you. And he says, he is coming to deliver. He is coming to deliver. He is coming to deliver a lame people. A lame people. Those that are crippled. He is coming for the crippled. Crippled in life. Crippled in business. Crippled in every area. You are a lame in every area.
Wewe ni kiwete kwa njia nyingine, katika hiyo maeneo unayojua wewe ni kiwete.
In that area you know where you are a lame person. Maybe you don't know how to handle your marriage.
Pengine hujui kushughulikia ndoa yako, wewe ni mtu kiwete,
You are a lame person. You don't know how to carry up your marriage.
haujui jinsi ya kuibeba ndoa yako, wewe ni mtu kiwete, haujui kubeba kazi yako, wewe ni mtu kiwete, haujui kuendesha biashara yako vizuri, wewe ni mtu kiwete, uko pale na uko katika huduma.
You are a lame person. You don't know to carry up your job. You are a lame person. You are there, you cannot carry up your business well. You are a lame person. You are there and you are not committed to the ministry. You are a lame person and you are outcast.
Wewe ni kiwete, wewe ni mtu aliyetengwa, na Mungu anakukujia wewe, anakuja kwa ajili yako, na yuko hapa leo, anauliza, kiwete yuko wapi?
Now the God is coming for you. And he has come for you. And he is here. He is asking, where is the lame person? Where is he who has been outcasted?
Ako wapi huyu ambaye ni kiwete? Yu nani amefukuzwa?
I have come for him.
Nimemkujia yeye, nimemkujia yeye, nimemkujia wao.
I have come for her. I have come for them. If you are there and you feel that you are a lame in one way or the other, God is here for you.
Kama uko pale na unahisi kwamba wewe ni kiwete kwa njia moja au nyingine, Mungu yuko hapa kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Ninasema haleluya.
I say hallelujah.
Ninasema haleluya.
Turn it to your neighbor, tell your neighbor, neighbor,
Neighbor,
you are the one that God is looking for.
wewe ndiye Mungu anakutafuta.
It is you that God is looking for.
Wewe Mungu anakutafuta.
Hallelujah.
Amen.
Let's look at the book of Mark chapter number 2.
Tuone kitabu cha Marko 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Mark chapter number 2.
Kitabu ni cha Marko 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Mark chapter number 2.
Marko 2.
Mark chapter number 2 from verse number 1.
Marko 2 mstari wa kwanza.
And when he returned from Capernaum after some days, it was reported that he was at home.
Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kuwa yumo nyumbani.
And many were gathered together so that there was no more room,
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
not even at the door.
Hata mlangoni.
And he was preaching the word to them.
Akawa akisema nao neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
This is Jesus.
Huyu naye ni Yesu.
I say this is Jesus.
Ninasema huyu ni Yesu.
He is returning from the ministry.
Anarudi kutoka kwa huduma.
From the ministry.
Kutoka kwa huduma.
The Bible says he was returning from the ministry.
Biblia inasema alikuwa anatoka katika huduma.
He was returning from the ministry.
Alikuwa anatoka kutoka kwa huduma.
And when he returned to Capernaum after some days,
Alipoingia Kapernaumu baada ya siku kadhaa,
hallelujah, it was reported that he was at home.
ikasikika kwamba yumo nyumbani.
He was at home.
Alikuwepo nyumbani.
And the Bible says he was coming back at home from Capernaum.
Neno la Mungu linasema alikuwa anarudi nyumbani kutoka Kapernaumu
After he has preached, the Bible says he was preaching
baada ya kuhubiri. Alikuwa anahubiri, Biblia inasema jinsi tunavyofanya hivi.
the way we are doing. After he has preached in Capernaum, now he is coming back at home.
Baada ya kuhubiri Kapernaumu, sasa anarudi nyumbani.
Reaching at home, the Bible says, people discovered that now Jesus is at home.
Anapofika nyumbani, Biblia inasema watu wakagundua kwamba Yesu sasa yupo nyumbani.
The Bible says they gathered all people all over.
Biblia inasema wakakusanya watu wote, wale waliokuwa viwete, wale waliokuwa wagonjwa, wale waliokuwa viwete,
Them that were lame, them that were sick, them that were crippled, them that were blind, and all types of people.
wale waliokuwa vipofu, na aina wote ya watu wakawakusanya mahali walipokuwa.
They gathered them where he was. And the Bible says that house was full of people.
Neno la Mungu linasema hiyo nyumba ilikuwa imejaa watu, watu walikuwa wamejaa, na walikuwa wamejaa hadi mlangoni, hakukuwa na nafasi pa kupita.
People was full. And they were full up to the door. There was nowhere you could pass to get in. And the Bible says people were full up to the door.
Neno la Mungu linasema watu walikuwa wamejaa mpaka langoni.
And they came bringing into him paralytic, carried by four men.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
And when they could not get near him because of the crowd, they removed the roof above him. And when they had made an opening, they let down the bed on which the paralytic lay.
Na wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale pale alipokuwepo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza.
That is what the Bible says.
Neno hilo ndilo linasema.
Hallelujah.
Haleluya.
They brought their person, their sick person,
Walimleta mtu wao, mtu mgonjwa ambaye alikuwa amepooza.
who was paralyzed. The Bible says he was paralyzed.
Neno la Mungu linasema alikuwa amepooza, hakuweza kutembea,
He could not walk. And he could not be carried by one person.
angeweza kubebwa na mtu mmoja.
So that paralyzed person was carried by four men.
Kwa hivyo aliyepooza alibebwa na watu wanne.
He was like a dead man.
Alikuwa kama mtu kitandani,
A dead man.
alikuwa kama mtu aliyekufa.
So they brought him because they have inquired and discovered that Jesus is at home.
Wakamleta kwa sababu wameulizia na wakajua kwamba Yesu yupo.
So they carried this person.
Kwa hivyo wakambeba mtu huyu,
And may you know that there were many people, many blind people, deaf people,
na ujue kwamba kulikuwa na watu wengi vipofu, viwete,
crippled, and every kind of sickness were there.
waliokuwa wakichechemea na aina wengi ya watu wenye mahitaji.
So they brought also their sick person,
Kwa hivyo pia walileta wagonjwa wao.
reaching at the gate.
Walipofika kwenye lango,
They discovered there were no room,
wakagundua hakuna nafasi, hakuna njia,
no space, no way that they can reach where Jesus was.
hakuna njia ya kumfikia Yesu.
And the Bible says they decided to climb on the roof.
Neno la Mungu linasema wakaamua kupanda juu ya paa.
After climbing on the roof, they removed the iron sheet.
Baada ya kupanda kwenye paa, Bati
It was a tiled house.
ulikuwa ni nyumba ya tiles.
Lakini sasa the Bible says, let us use the iron sheet.
Biblia inasema watumie mabati.
They came like this place, seeing no room to enter where Jesus is.
Walikuja mahali kama hapa, wakaona hakuna nafasi ya kuingia, wakapanda juu ya paa, wakaondoa baadhi ya mabati na wakamteremsha yule mgonjwa katika miguu ya Yesu.
They climbed on the top of the roof and removed some of the iron sheets and lowered the sick in the feet of Jesus. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
The Bible says a paralyzed person was carried with four by four people.
Neno la Mungu linasema yule mtu aliyepooza alibebwa na watu wanne.
After they have lowered him, what I want to say is this.
Baada ya kumteremsha, kile nilikuwa nataka kusema ni hiki: sijui
I don't know. I don't know how many people.
watu wangapi, sijui ni watu wangapi, sijui hali yako, sijui tatizo lako, sijui aibu yako, sijui ni kgs ngapi, sijui ni tani ngapi,
I don't know how. I don't know your matter. I don't know your problems. I don't know your discharges. I don't know how kilogram it is. I don't know how many tons it is. I don't know how many doctors have tended to it.
sijui ni madaktari gani wameishughulikia, sijui ni watu wagani wanaweza kuibeba.
And now I don't know how many people can carry it. In this matter, the Bible says they carried four people.
Katika hali hii, neno la Mungu linasema walibeba watu nne, walimbeba na watu wanne.
They carried him four people. And after carrying him, they climbed on the roof.
Baada ya kumbeba wakapanda juu ya dari, maana hakukuwa na njia yoyote, hakukuwa na njia yoyote ile, hakukuwa na njia yoyote ile.
Because there was no way. There was no other way. There was no other way. I don't know how strong is your discharge.
Sijui jinsi gani hali yako ilivyo ngumu, sijui matatizo yako jinsi yalivyo mazito.
How heavy is your problem. One thing I want you to know is this.
Jambo moja nataka ujue ni hili: hakuna tatizo ambalo litamshinda Mungu.
There is no problem that it is heavier than the Lord. There is no problem that is bigger than your God.
Hakuna tatizo ambalo ni gumu kuliko Mungu wako.
And now the Bible says, the four people carrying the paralytic person.
Na sasa neno linasema watu wanne wakabeba mwenye kupooza.
Hallelujah. So I don't know you have the weight of your problem.
Haleluya. Sasa hivyo sijui kiwango cha tatizo lako, lakini nataka ujue hili jinsi ilivyo, hata kama ina tani ngapi, hata kama ina kilo ngapi, hata kama ina uzito gani, lakini Mungu wetu anashinda vimo vyote duniani.
But I want you to discover this. No matter it is, no matter tons, no matter kilos, no matter the weight, but our God is more than all weights of the earth. So he's there looking.
Kwa hivyo usikae kuangalia, ako pale anaangalia, anaangalia hali yako, anaangalia vile unashughulikia hali yako, jinsi unalia kwa hiyo hali, jinsi unalalamikia hiyo hali.
He is looking. Looking to your situation. Look at how you are behaving with your situation. Look at how you are crying with your situation. Look at how you are complaining with your situation. But you have never carried your situation to God.
Haujawahi mbebea Mungu hilo tatizo na ukamwambia Mungu,
I tell God now, I'm tired and I cannot carry it.
sasa siwezi kuibeba tena, ni nzito kwangu.
It is heavy for me. I said this is the time.
Ninasema hii ndio beba mizigo yako,
Carry now your burden. Whatever burden it is, whatever heavy it is, carry it to God.
mizigo yoyote ile, ile ibebe kwa Mungu, ibebe kwa Mungu, na ukamwambie Mungu, ndio hii, ndio hii.
Carry it to God. And tell God, it is here. It is here. If it is sickness, tell God, it is here.
Na kama ni magonjwa, mwambie Mungu, ndio hii.
If it is whatever, tell God, it is here.
Hii kama ni nini, ambie Mungu, ndio hii, ndio hii.
It is here. Whatever it is, tell God, even if you cannot carry, furuta chini, furuta chini.
Chochote kile, mwambie Mungu, hata kama huwezi beba, vuruta. In the name of Jesus.
Bora ufikishe miguuni pa Yesu.
Hallelujah.
Furuta chini, ufikishe kwake na umwangalie, umwambie ndio hii, ndio hii.
In the name of Jesus. Yes. It is here. It is here.
Kama inakushinda kuinua, ndio hii, na umwachie mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Uone kile atakachofanya.
Oh yes.
Haijalishi uzito wako ni tani ngapi, haijalishi how many people has tried to carry it, how many people has carried.
Yes. Oh yes. Ni watu wangapi wamejaribu kukubeba? Ni wangapi wameibeba?
The four men, I believe they tried to help him before they bring to Jesus, but they could not make it.
Watu wanne. Ninajua walijaribu kusaidia kabla wamfikie Yesu, lakini hawakuweza.
Now they decided to bring to Jesus.
Sasa wakamletea Yesu.
And after reaching the gate, gates were closed.
Baada ya kufika langoni, Malango yalikuwa yamefungwa, yalikuwa yamefungwa, hawakuwa na nafasi ya kupita.
They were closed. There were no room to pass. And they looked, they discovered there is an alternative.
Na wakaangalia, wakagundua kuna njia nyingine, wakagundua kuna njia tofauti.
They discovered there is an alternative. They climbed on the roof and they removed the iron.
Wakapanda juu ya dari, wakatoa mabati.
It doesn't matter the house.
Haijalishi ni nyumba gani,
It doesn't matter where Jesus
Haijalishi Yesu yuko wapi.
Hata kama ni nyumba ya mwenyewe na imefunikwa na tiles na imefunikwa na garnishes, it doesn't matter.
Oribashana. Yes. Yes. Yes.
That house was not belong to those four men.
Hiyo nyumba haikuwa ya wale watu wanne, ilikuwa ni ya mwenyewe, lakini hawakujua kuhusu mwenyewe.
It was the house of the owner. But they did not think about the owner. What they were seeing is that they were seeing the problem, problem and Jesus.
Kile waliona ni tatizo, tatizo na Yesu.
So they carried the person and lower him down.
Wakabeba yule mtu wakamteremsha chini.
What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
Do not see the problem bigger than God.
Usione tatizo kuwa kubwa kuliko Mungu,
Do not see and look like there is no alternative.
au usione kama hakuna njia nyingine.
The Bible says, if the devil closes this door, God will open a double door.
Neno la Mungu linasema shetani akifunga huu mlango, Mungu atafungua ule mlango.
A double door. If he closes the window, Jehovah will open the double door.
Akifunga dirisha, Yehova atafungua mlango.
If the devil closes the double gate, the double door, God will open the gate, not the door.
Adui akifunga mlango, Mungu atafungua malango, si mlango.
He is aware.
Yeye anajua.
I said God is aware.
Anasema Mungu anajua.
He is aware of your problem.
Anajua shida yako, anajua matatizo yako, anajua kile unapitia, anajua tatizo lako na yuko tayari.
He is aware of your problem. He is aware what you are passing through. He is aware of your problem. And he is ready. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Lower it.
Iteremshe, iteremshe, usiangalie nyumba, iteremshe, ipitie kwa mabati.
Lower it. Don't look the house. Lower it. Remove the iron sheet. That iron sheet that can hinder you to get to your miracle.
Hiyo mabati ambayo inaweza kuzuia kupokea muujiza wako, ninasema iondoe.
I say remove it. That iron sheet that can make you, that can hinder you not to receive your miracle, not to receive your portion.
Nasema hiyo mibati ambayo inaweza kukufanya, ambayo inaweza kuzuia kutokupokea miujiza, kutokupokea sehemu yako, ninasema kiondoe, kiondoe.
I say remove it. Remove it. I say remove it.
Nasema kiondoe, ninasema kiondoe katika jina la Yesu.
I say remove it. In the name of Jesus. I say remove it.
Ninasema kiondoe, na ninaamurisha kila abati, ninaamurisha kila lango, ninaamurisha kila lango ambayo imefungwa, ambayo imefungwa kwa ajili yako, ikafunguliwe, ikafunguliwe, ikafunguliwe ikafunguliwe kwa nguvu na kwa moto.
And I command every iron sheet. I command every gate. I command every gate that is closed, that is closed for you to get open, to get open, to get open by force and by fire.
Yes, haleluya.
Lower him.
Iteremshe
Now lower him.
sasa, mteremshe.
Gates are open.
Malango yamefunguliwa,
Iron sheets are not there.
mabati hayapo tena, yamefunguliwa.
It is open. Last verse.
Mstari wa mwisho, nenda katika mstari wa mwisho,
Go to the last verse. John chapter number 5.
Yohana 5.
John chapter number 5.
Yohana 5.
An ordinary verse.
Ni mstari wa kawaida,
But it can help you.
lakini kinaweza kukusaidia.
Ordinary verse.
Mstari wa kawaida.
After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool,
Na Yerusalemu penye mlango wa kando pana birika
Aramaic, called Bethesda,
iitwayo Kiebrania Bethzatha,
which has 5 roofed colonnades.
ambayo anayo ina matao matano.
In this lay multitude of invalid blind men and paralyzed.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
One man was there who had been invalid for 38 years.
Ndani hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza wakingoja maji yachemke.
Where are you reading? That is number 7. Number 7. Read number 7.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu.
Read number 5.
Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yes. One man was there who had been an invalid for 38 years.
Palikuwa na mtu pale ambaye alikuwa hawezi kwa muda wa miaka
When Jesus saw him laying there,
Yesu alipomuona amelala pale,
and he knew that he had already been there a long time,
naye alijua kuwa amekuwa pale siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
he said to him, "Do you want to be healed?" The sick man answered him, "Sir, I have no one to put me into the pool when water is stirred up.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapotibuliwa,
And while I am going, another steps down before me."
ila ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Okay, Jesus said to him, "Get up, take up your bed and walk."
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende.
And at once a man was healed, and he took up his bed and walked.
Mara yule mtu akapona na akachukua godoro lake na akaenda.
That is our last reading.
Ni somo letu la mwisho, somo letu la mwisho.
It is something that happened or something that happened during Jesus' time.
Ni jambo ambalo lilitendeka wakati wa Yesu.
Jesus was walking like in the wilderness.
Yesu alikuwa anatembea kama kule jangwani,
And he reached to the city, and he reached the city where there was a pool.
akafika mahali kulikuwa na birika,
And that pool, it was like an hospital
na mahali pale kulikuwa ni kana kwamba ni hospitali,
where every kind of sick people were taken there.
mahali ambapo aina wote wa wagonjwa walikuwa wanaletwa mahali pale, walikuwa wanapelekwa pale,
They were taken there. Meaning they knew that there is healing in that pool.
maana walielewa kwamba kuna uponyaji katika hilo birika,
And that pool could not just heal person ordinarily.
na hilo birika halikumponya mtu tu kibinafsi kawaida,
It was a pool specifically for God.
ilikuwa ni birika kispesheli ya Mungu, ilikuwa ni ya Mungu.
It was for God. That's why the Bible says, every day, God will release one angel.
Hivyo ndivyo neno linasema, kila siku Mungu angeachilia malaika mmoja, siku moja malaika moja,
One day, one angel. And the angel will bring the medicine.
na malaika angeleta dawa,
And that medicine will heal only one person during that day.
na hiyo dawa ingemponya mtu mmoja kwa hiyo siku.
So the Bible says, Jesus went and reached unto that pool.
Neno la Mungu linasema Yesu akaenda akafika birikani.
And he was astonished because there was multitude of sick people.
Alishangazwa maana kulikuwa na umati wa wagonjwa wengi, watu ambao wamepooza, viwete, vipofu na watu wanaotetemea, na aina ya
Paralyzed people, lame people, blind and deaf people, and every kind of sick people. The Bible said they were lying there on their bed.
walikuwa wamelala pale.
And there Jesus discovered that there was a one person.
Na pale Yesu akagundua kwamba kulikuwa na mtu mmoja.
The Bible does not explain, does not tell about his name or her name.
Biblia haimuelezei, haimuelezei kuhusu jina lake, lakini neno linasema kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amelala pale kwa miaka 34, 38.
But the Bible says there was a one person who had been laid there for 38 years. 38 years. So Jesus did not look to other people.
Kwa hivyo Yesu hakutazama hao watu wengine,
Then did not attend to them.
hakuwashughulikia wale, hakuhudumia kulingana na Biblia.
He did not minister to them according to the Bible. But now the Bible says, as he was walking, he looked at this man, and I believe it was his season.
Biblia inasema alipokuwa akitembea akaangalia huyu mtu, na ninaamini ilikuwa ni majira yake, ilikuwa ni wakati wake.
It was his time. So God looked at him, and he turned unto the man and discovered he has been there for 38 years, lying down.
Akamwangalia na akasimama, ako kwa huyo mtu akagundua imekuwa pale kwa miaka 38 amelala chini.
And Jesus said, "Person, person, man, man, woman, do you want to be healed?"
Na Yesu akasema, mtu, mtu, man, mtu, mtu, mwanamke unataka kupona?
That's a question. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako, ulize jirani, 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 do you want to be healed?
Ask your neighbor, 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 do you want to be healed? Jesus asked you that question.
Yesu aliuliza hilo swali, je, wataka kupona?
Do you want to be healed? He did not say yes.
Hakusema ndio, hakusema hapana.
He did not say no. He responded to Jesus, "Sir, sir, I have been here for 38 years.
Alimjibu Yesu, Bwana, Bwana, nimekuwa hapa kwa miaka 38.
Move.
Siwezi kusonga, siwezi kujigeuza, siwezi kusonga mwenyewe, siwezi.
I cannot turn myself. I can move by myself. I can't. But when I try, when the angel comes, when the angel descended, descends and tie up water,
Lakini nikijaribu, wakati malaika anakuja, malaika akishuka, wakati malaika anashuka na kutibua maji, nikijaribu kuruka katika kibirika, mtu mwingine anaruka kabla yangu, kabla yangu, na anapona na anaenda.
when I try to jump into the pool, another person jumps after me, before me, and is healed and he goes. Leave me lying here.
Mimi nabaki nalala hapa.
And now it is 30 years, 38 years.
Sasa ni miaka 38.
Jesus said, do you want to be healed?
Yesu akasema, je, wataka kupona?
It is the question. Yesu hana haja na matatizo yako. Yesu hana haja na malalamiko yako. Yesu hana haja na maelezo yako. I say Yesu hana haja na maelezo yako. Yesu ana haja na kwenda kukuondoa katika hilo tatizo peke yake. Ninasema hana haja na maelezo. Kama angehitaji maelezo, angekuja na muulize, wewe mtu umekaa hapa kwa muda gani? Na kuna daktari yoyote amepitia hapa? Na walikuandikia madawa gani? Na wakasemako nini? Na wakakwambia ni ugonjwa gani? Na sasa wewe unaonaje? Hayo mambo yote, na watu wa kwako wako wapi? Waleteko kitu kidogo ili na mimi nikusaidie. Lakini Yesu hana haja na hiyo. Hana haja na maelezo. Yesu akifika amefika.
Amen.
Na alifika na akauliza, do you want to be healed?
Je, wataka kupona?
And now the man will bring those complications why?
Na mtu sasa analeta vitu, mambo ya kutatanisha.
Amen.
Haleluya.
After that, God now, I think God looked at the man and he sees a stupid person.
Sasa Mungu nadhani anaangalia mtu na anaona mtu mpumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
And by the grace of Jesus
Lakini kwa neema ya Yesu na kwa rehema za Yesu,
and the mercies of Jesus, without continue listening to this stupid word,
bila kuendelea sikiliza haya maneno ya upumbavu,
raise up, your faith has healed you.
inuka, imani yako imekuponya.
Take up your bed and go.
Beba godoro lako na uende.
The man miguu shaba, mikono shaba, mgongo shaba, shaba, kifua shaba, shingo shaba, shaba. The man took the kitanda shaba and begin walking.
Akaanza kutembea.
Walking. The man walking. Pia wengine wanamuona akienda. Alikuwa anaona wengine wakienda. Sasa wengine pia wanamuona akitembea akienda. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo mtu mwingine akuone pia ukibarikiwa.
Amen.
Hey, mtu mwingine aoneko pia ukitembea.
Yes. Amen.
Aoneko ukivaa vizuri.
Yes.
Aoneko nywele yako ukitengeneza vizuri.
Yes.
Akuone na kiatu kizuri.
Yes.
Aoneko asikieka harufu nzuri kwa nyumba yako. Aoneko biashara yako watu wakimiminika.
Amen.
Mpaka aanze kulalamika.
Amen.
Mpaka siku nao sasa, kwa sababu ni majira yako. Ninasema majira yako ikifika, majira ya huyu jamaa ilikuwa imefika.
Yes.
Na kwa sababu ilikuwa imefika, ilikuwa ni lazima aamuke.
Yes. Yes. Amen.
Shetani kamfinyilie namna gani?
Yes.
Shetani amzuie namna gani?
Yes.
Shetani amkatalie namna gani? Majira yake ilikuwa imefika.
Amen.
Majira yako ikifika, hata shetani akuje na baba mkwe, hata shetani akuje na mama mkwe, hata shetani akuje na watoto na vijukuu na vitukuu na vilembe, vyote hata vikuje.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. Yes.
Majira yako ikifika, yote utafanya tu hivi, utavikunguta tu, vitaanguka chini na wewe utatembea, kwa sababu majira yako imefika.
Hallelujah. Yes. Amen.
Ninasema na majira yako ni sasa.
Yes. Hallelujah.
This is your season. I say this is your season to walk free.
Hii ni majira yako. Haya ni majira yako kutembea huru.
This is your free season.
Hii ni wakati majira yako.
This is your time.
Haya ni wakati wako.
It is my time.
Ni wakati wangu.
If you don't believe, I believe.
Kama uamini, mimi naamini.
If you don't believe, it is mine.
Kama uamini, mimi ni yangu.
If it is not yours, it is mine.
Kama si yako, basi ni yangu.
If it is yours, if it is yours, it is mine also.
Kama si ni yako, kama ni yako, ni yangu pia.
If it is not yours, it is mine.
Kama si yako, na ni yangu.
I possess them all.
Ninapokea yote.
It is a
Ni majira.
I say it is a season.
Nasema ni majira.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The Bible says that that blind person, he was seated beside the way, and Jesus was passing, and the people began to sing, to sing, to sing, to sing.
Haleluya. Biblia inasema huyo mtu kipofu alikuwa ameketi. Alikuwa ameketi kando ya Yesu, alikuwa anapita. Watu wakaanza kuona, kuona, kuimba.
They began to sing.
Walianza kuimba, wakasherekea, wakiruka njiani.
They celebrate, singing on the way. It was a tough day.
Ilikuwa ni safari.
Hallelujah. And they were walking in Jericho, walking in Jerusalem, on the way, celebrating, singing, and shouting, Hallelujah!
Haleluya. Walipokuwa wakitembea katika Yeriko, wakitembea Yerusalemu, wakinjiani, wakisherekea, wakiimba, wakipiga kelele, haleluya, hosana mbinguni, haleluya, hosana juu mbinguni.
Hosanna in the highest! Hallelujah! Hosanna in the highest! Jesus, Son of David, is passing, is passing.
Yesu mwana wa Daudi anapita, anapita.
And that blind person, where he was seated with that cup of money, of collecting money, seated there, blinded person.
Na huyo mtu kipofu pale amekuwa ameketi, ameketi na hiyo kikapu cha pesa cha kukusanya pesa, ameketi pale kipofu, akasikia.
He heard. He was blind, but he could hear.
Alikuwa kipofu lakini angeweza kusikia.
I say he was blind, but he could hear.
Ninasema alikuwa kipofu na anasikia.
How I decided that you be blind, but you be able to hear.
Natamani uwe kipofu lakini usikie, ukaweze kusikia.
You be able to hear. Your ears will help you.
Masikio yako yatakusaidia.
This blind was there.
Huyu au kipofu alisaidika aliposikia kuhusu Yesu na akajua watu walikuwa wanapita, Yesu anapita, na mtu akasema, Yesu, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
When he heard about Jesus, I believe the people, they had been passed past him. Jesus has passed. And the man said, Jesus, Jesus, Son of David, have mercy on me. And the people said, the Bible says, people silenced him.
Na watu wakasema, Biblia inasema watu walimnyamazisha, watu wakaenda kwake na wakamnyamazisha, wakamnyamazisha.
People went straight away unto him. And they stopped him. They stopped him. The Bible says, the more they stopped him, the more he raised the voices.
Biblia inasema jinsi walivyoendelea kumnyamazisha ndivyo alipoinua sauti juu.
The more they stopped and silenced him, the more he raised the voices and called on a loud voice, Jesus,
Jinsi walivyomnyamazisha, jinsi alivyoinua pia sauti juu, na akainua kwa sauti kubwa, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
Son of David, have mercy on me. Jesus turned.
Yesu akageuka, akageuka nyuma, akageuka tena, akageuka, kwa sababu wa majira ya yule kipofu ilikuwa imefika.
He turned back. He turned back. He turned back. Because the season of the blind was at hand. The season of that man was at hand.
Majira ya yule mtu ilikuwa imefika, ilikuwa imefika, ilikuwa imefika.
Was at hand. Was at hand. I said the season of the blind person was at hand.
Nasema majira ya yule kipofu ilikuwa imefika.
Your season, it is at hand.
Majira yako iko njiani.
I say your season is at hand.
Nasema majira yako yamefika.
I say to somebody, your season is at hand.
Nasema nabii ya mtu, majira yako yamefika.
May you open your ears and see the voice.
Fungua masikio na ukaone, na ukaone sauti.
Hear the voice of people.
Sikia hiyo sauti ya watu, sikia hii sauti ya watu wawili wanaposimama mbele yako na kusema, hii ni majira yako,
Hear this voice of the two people standing before you and saying, this is your season. And raise up on your feet and begin to embrace your season.
na ukasimame kwa miguu yako na ukaanza.